Naitwa Godwin Kunambi, mbunge wa jimbo la Mlimba. Kimsingi chama chetu kimekuwa na utamaduni huu. Huu ni utamaduni wa Chama cha Mapinduzi kwamba mwenyekiti wa chama taifa ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kama ulivyoeleza kwamba nafasi hii huwa haigombewi, na hata hivyo imani yetu sisi kama wajumbe, lakini pia kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwamba mwenyekiti wetu ameanza vizuri, na tunaamini Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anakwenda kukitendea haki Chama cha Mapinduzi, lakini pia anakwenda kuitendea haki nchi yetu. Na yeye amekuwa akisema kazi iendelee. Manake yale ambayo hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyaanzisha wakiwa pamoja, yeye anakwenda kuyaenzi na kuhakikisha Watanzania wanakwenda kupata mafanikio makubwa na uchumi wetu unakwenda kukua kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo hili tu ni kwamba sisi Chama cha Mapinduzi ni chama imara, ni chama ambacho kongwe na hatuna mashaka na mgombea wetu.
Wewe ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Samia Suluhu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndio mwenyekiti sasa mtarajiwa wa Chama cha Mapinduzi Taifa alilihutubia bunge. Aliyoyazungumza katika bunge yanaendana na mambo ya ilani ya chama chenu cha Mapinduzi.
Hakika yanaendana na ilani yetu. Unajua Mheshimiwa Rais kama nilivyosema awali ameanza vizuri, na wazungu wanasema all starts well ends well. Ameanza vizuri na atamaliza vizuri. Jambo lingine, ukimtazama na hotuba yake, ukirejea hotuba ya Mheshimiwa Rais, ametueleza Watanzania wapi tunatoka, wapi tupo na wapi tunakwenda. Kwa imani yetu sisi, mimi kama mbunge, lakini pia kwa niaba pia wananchi wangu wa jimbo la Mlimba, kwamba niwatoe mashaka chini ya uongozi wa mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, Mlimba barabara ya lami inakwenda kupatikana. Asante sana.
Asante na kushukuru. Naam, ni matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa makao makuu ya taifa Dodoma, unakofanyika mkutano maalum wa Chama cha Mapinduzi. Kubwa zaidi ni kupitisha jina la Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambao kura zimeshapigwa hivi sasa, wako katika mapumziko wajumbe, na baadaye matokeo yatatangazwa. Tuko na mjumbe mwingine wa mkutano huu maalum wa Chama cha Mapinduzi, yeye pia ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nadiriki kusema ni mbunge machachari kwelikweli, maarufu kwa jina la Msukuma. Hongera kwa kushiriki mkutano na Suluhu.
Sana mtangazaji, tumekuja kutekeleza takwa la kikatiba. Katiba yetu ya CCM inatuelekeza kuja kumthibitisha. Kwetu sisi Watanzania na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, mara tu baada ya kupita kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tulishamaliza uchaguzi. Hata hapa tulipokuwa tunako ndani, watu wanajaribu kumwombea kura, Watanzania wengi walikuwa wanatuona kama tunachelewa. Tunamuona Mama Samia anachelewa kwenda kutekeleza miradi aliyoikusudia. Tuna miradi ya lami na vitu vingi, tunaona kama anachelewa, lakini tumetimiza takwa la kikatiba, hata kama litachukua siku nzima. Ni rais ambaye ni kipenzi cha Watanzania, na sisi bunge hotuba yake kama direction yake juzi, na Watanzania walimsikiliza. Tumekuja kutimiza takwa tu la kikatiba. Ni kwa kweli tumefanya kazi na ninaamini atapata 100%.
Unawaambia nini wana CCM ambao nyinyi mnawawakilisha lakini wanafuatilia kupitia vyombo vya habari, lakini pia Watanzania kwa ujumla kwamba mnaelekea kumpata Mama Samia Suluhu Hassan kuwa mwenyekiti wa CCM Taifa? Na mimi nadiriki kusema kwamba huwezi kuzungumza maendeleo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila kuwafunganisha na Chama cha Mapinduzi.
Sasa ni kweli kabisa kwamba huwezi kuwa rais halafu ukawa na mwenyekiti. Lazima uwe rais na uwe mwenyekiti wa chama unachokitawala. Na sisi wenyewe chama bila kuwa na rais, hiki chama hakiwezi kusimama, kwa sababu chama lazima kiungane na serikali, na mkiunganishi wetu ni huyo huyo mmoja, upande mwingine mwenyekiti. Mama mwakilishi wa Geita wa jimbo yani tunaendelea kupitisha, imezingatia yale yale ambayo Mheshimiwa marehemu Rais
Ni jambo la kushangaza.
Mwenyekiti wa mfano kutokea CCM, mwanamke mwenye maono, mama tunakufahamu.
Tushaonyesha bayana, wanawake tunaweza, mama kumlea mwana ni jambo la kushangaza.
Umeweka historia wenyekiti kuchukua kwa mama yetu Samia kuongoza Tanzania.
Tushaonyesha bayana, wanawake tunaweza, mama kumlea mwana ni jambo la kushangaza.
Mheshimiwa Msukuma naye akitoa.